Bismillahir Rahmanir Rahim. Hapa nataka tuonyeshe namna ambayo kwamba wakati wa kuswali inatakana watu wakae katika tahiyatu ile mwisho, hasa katika msikiti na hasa watu wakiwa wamejaa katika safu. Kuna baadhi ya makosa mengi ambayo kwamba yanafanyika ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza. Hadithi imekuja, naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yuwattina ar-rajulu al-makana fi al-masjidi kama yuwattinu al-ba'iru. Mtume amekataza mtu kujifanyia sehemu katika msikiti kwamba ni sehemu yake kama mnyama anavyojifanyia sehemu. Mathalan, kuna baadhi ya watu mathalan katika safu ya kwanza kule mwisho kule au pale katikati ni sehemu yake hiyo. Wewe hata kama akichelewa pale lazima aje. Unaona? Au mara nyingine utakuta watu wataweka kama kijishale pale au nini bwana. Kija hapa hii sehemu ya fulani bwana. Hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza. Hadithi yapokelewa na al-Imam Ibn Khuzaimah katika sahihi yake na al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake na al-Imam Abu Daud na wengine. Sasa katika maani za tautin, je, tautini ni mtu kujitengea sehemu tu akawa anawafukuza watu wakiketi ama inaishia hapo? La, inaendelea. Al-Imam anasema qultu, nimenena, wa min at-tawtini, na katika tautin, an yabruka mutawarrikan baina ithnain, ni mtu kuketi, ushaone, alikuwa amepiga magoti mahondo baina, afwan, an yabruka, apige mahondo, mutawarrikan, hali ya kuketia nini makalio yake, baina ithnain, baina ya watu wawili, wasafu marsusun, na hali ya kuwa safu imenyoka, fayudhihima, akawa anaudhi huyu mtu aliyoko pembeni yake huku kulia na kushoto, bihaithu, kwa namna, yamilu ala alladhi ala yasari, anampondokea, anamwegemea yule ambaye kwamba yuko kushotoni mwake, wayudhi al-aymana, na anamuudhi yule mtu aliyoko kuliani mwake, birijlihi, kwa mguu wake. Unajua maana yake nini? Kuna baadhi ya watu katika sala, yani mtu anasema kwamba mimi sehemu hii ni yangu, yani hapa mpaka hapa ni sehemu yangu, kwa hivyo nafanya ninachokitaka. Sasa kadhia inakuja wakati wa tahiyatu ya mwisho, watu wamepangana hivyo, unakuta safu kweli imejaa kweli kweli, imefunga. Sasa yeye kashajifanyia kwamba hii sehemu hii ni yangu mpaka hapa, analazimisha aketi tawarruk. Tawarruk ni sunna katika tahiyatu ya mwisho, kukatia makalio. Lakini je, hiyo tawarruk ni wakati wote utafanya hivyo ama ni ikiwezekana? Ni ikiwezekana. Haya, Abdul Majid, keti tawarruk namna ile wanavyoketi watu wa bid'a. Ushaona? Umeona tawarruk? Hayo mambo msikitini tunaona hayo, hatuyaoni? Tumekutana hatujakutana nayo? Huyu umemwegemea huyu, ndio hii bihaithu yamilu ala alladhi ala yasarihi. Alafu huko kuna guu lako limetoka huko. Ushaona, umeona hilo hapo. Linamuudhi, umeona hilo hapo linaonekana. Linamuudhi huyu ambao kwamba yuko kuliani. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo kwamba haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Kwa hivyo asema bali yambaghi lahu ayalina kama jaa fil hadithi, atakana awe mpole na wenzake kama ilivyokuja katika hadithi. Wala yajlis, wala sketi jalsatan, kikao ambacho kwamba fiha idhayatu lahuma, kuna kuwaudhi wenzako walioko kulia na kushoto. Fatawarruku sunna, kukitawarruku hivyo ni sunna, hatukatai. Wal adha muharramun, lakini kumuudhi mwenzako alioko na swala ni haramu. Fayurai bil aulawiya, inatakana achunge kile kitu bora zaidi. Huwezi kufanya sunna kwa nini? Kupitia haramu. Yaani wewe hapo unachokitaka ni haramu, eti ni sunna, si ndio? Lakini hicho ulichokifanya hicho, huo wasila ulioitumia kuifikia sunna nini? Ni haramu. Sasa aula ni uache sunna ama ufanye haramu? Acha sunna. Ushaona? Lakini usipate nini? Usiingie katika haramu, sababu huu wasila uliotumia kupata sunna ni haramu. Hiyo wewe mtu mpaka aje amalize sala hapo yuko taaban hal. Yuko taaban hal. Kwa hivyo hiyo haitakani. Kwa hivyo ikiwa mathalan muko mnaswali kama hapa ndani hivi katika saha kuna ukunjufu, nafasi iko yatosha, hakuna neno, songa kidogo mathalan. Mathalan tujalie tunaswali hali ya kawaida hapa. Yaani kiasi mchukua hizo kita tawarruk. Songa kidogo. Wewe nani, songa kidogo Rashid. Ibn Majid songa kidogo. Ke tawarruk. Tawarruk. Umeona? Kesa mchoko huwezi kumwegemea huko wala huku guu lako, hapa hakuna neno. Lakini msikitini, hasa misikiti hii ya mjini, inakuwa hicho ni kitu kigumu sana, hasa siku za Ijumaa. Hata katika swala za kawaida tu sasa hivi Ramadhani, unajua Ramadhani waumini wanakuwa wingi, so. Sasa Hasa katika sasa Ramadhani, hivyo inakuwa unawaudhi wenzako loko kushoto na kulia kwa sababu wewe sunna. Sasa mtu ajifanya kwamba yeye ndio mtu wa sunna sana, kumbe anafanya mambo ya haramu, jahil murakkab, juu sunna kabisa, sakana asomeshe sunna. Kwa hivyo namna hiyo, kwa hivyo ikiwa watu wamebanana, songeni, songa songa songa. Ikiwa watu wamebanana, mutaketi hiyo tu iftirash basi, na unapata thawabu zako. Na keti tu nini? Iftirash. Usilazimishe uketi nini? Kuketi tawarruk. Allah subhanahu wa ta'ala alam. Shukran lakum.